Gari moshi la kubeba abiria aina ya Deluxe limewasili hii leo mkoani Kilimanjaro likiwa na mabehewa 8 kutoka jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuhakiki miundombinu ya reli na utoaji huduma kwa wasafiri wake. Akizungumza mara baada ya gari moshi hilo kuwasili, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania Bwana Masanja Kadogosa amesema tukio hili ni zawadi kwa Watanzania kupitia ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha miundombinu ya reli inawanufaisha wananchi na kutengeneza fursa za ajira kwa wazawa. Kadogosa amesema tukio hili ni majaribio kulingana na mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA kwa mujibu wa sheria, ambapo takribani miaka 25 mpaka sasa safari hizi za kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kuja Moshi zilikuwa zimesimama na kusababisha adha kubwa kwa wasafiri.
Fungulia tukio rasmi, lakini najua vile vile Mheshimiwa Polepole naye alikuwepo. Na katika kuzungumza kwangu nilisema kwamba mwezi wa 12 tutaanza hii train ya abiria. Na hili tukio la sasa hivi tulikuwa nafanya majaribio, kwa sababu kwa mujibu wa sheria au regulator wetu, wasimamizi wetu, zamani walikuwa wanaitwa SUMATRA, sasa hivi ni LATRA. Wanataka kabla hujaanza safari lazima ufanye majaribio. Lakini kuna vitu vingine hapo katikati vya kunauli, kutangaza nauli kwa wananchi. Kuna vitu fulani fulani vinapitia, lakini wenyewe vile vile kuna mahala ambapo kwenye njia wanaweza kuambia fanyeni hiki na hiki. Kwa hiyo ni katika utekelezaji wa sheria ya nchi yetu katika zoezi hili. Lakini kama tulivyozungumza wakati ule, sisi kama watendaji tunatekeleza maagizo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, serikali kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunatekeleza, lakini sasa mwenye ilani tunaye hapa. Na ningependa huyu ndio, kwa sababu ndio kiongozi wetu, mimi nisiwe na kihelehele sana cha kuzungumza. Nimwachie mwenye ilani azungumze. Lakini kama nilivyosema mwanzo, safari hizi zitaanza rasmi tarehe 6. Tuna imani kwamba tumefika mpaka hapa na wenzetu watakuwa wameridhika na yale waona huko tulikopita sehemu zote. Tumesimamishwa na watu wengi zaidi kuliko hapa kila kituo.
Kwa upande wake, katibu wa itikadi na uenezi Bwana Humphrey Polepole amesema kwa hatua hii ni jitihada muhimu za serikali ya awamu ya 5 kurahisisha gharama mbalimbali katika kuwahudumia wananchi. Polepole amesema wananchi hawana budi kuifurahia serikali ya awamu ya 5 kwa kutekeleza ahadi mbalimbali kwa vitendo kupitia sekta mbalimbali ikiwemo miundombinu.
Safari imekuwa yenye mafanikio makubwa, na watu wengi watajiuliza ilikuwa tufike jana saa 2 usiku jana, lakini tumefika asubuhi. Ni kwa sababu katika kila eneo tumepita, treni hii ya abiria inayofanya safari yake ya kwanza ya majaribio ilisimamishwa na mamia ya wananchi wakiishangaa, wakifurahia shangwe, nderemo na vifijo. Treni ya abiria kwa rekodi zetu, mara ya mwisho ilikuja hapa Moshi mwaka 1994. Ni miaka 25 iliyopita. Sasa unaweza ukatafakari miaka 25 iliyopita ni mtu amezaliwa, amekuwa, ameoa, ameolewa, ana watoto, anasubiria wajukuu. Miaka 25. Kwa hiyo watoto wote, vijana wote miaka 25 mpaka 35, kwa sababu waliokuwa na miaka 10 mwaka 94 ndio na miaka 35 leo, wote walikuwa pembezoni mwa reli hii wakiisubiri. Na sisi kwa kweli, moja, tuwapongeze shirika la reli kwa kutoa hii taarifa mapema, lakini wananchi wamehamasishana mwendo mzima na hatukuweza kupita pasina kusimama na kushangweka na wananchi wale walioona treni hii ya kwanza kipindi hiki. Ni kweli kabisa kama ambavyo amesema mkurugenzi, mwezi wa 7 tulikuwa hapa, lakini mniruhusu niseme ya kwamba kufanikiwa kwa jambo hili ni kutokana na kazi nzuri ya kiongozi wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutekeleza ilani ya CCM ipasavyo. Kwenye ilani ya CCM imeeleza tunatakiwa tuuboreshe usafiri wa reli kwa kufanya mambo makubwa matatu katika nchi yetu ya Tanzania. Jambo la kwanza ni kujenga upya reli ya kiwango cha kimataifa, Standard Gauge Railway, awamu ya kwanza Dar es Salaam mpaka Makutupora Dodoma. Kipisi cha kwanza ni Dar es Salaam Morogoro. Huo mradi wa kwanza sasa unaendelea kwa fedha za ndani. Awamu ya pili, mradi wa pili ni kuifanyia maboresho makubwa reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, Dar es Salaam mpaka Mwanza. Na hiyo kazi inaendelea vizuri sana. Mradi wa tatu ni kufufua reli iliyokuwa imekufa kabisa ya kutoka Dar es Salaam kuja Moshi. Napenda niwatangazie ufufuaji ule umekamilika, na ndio maana gari moshi la abiria lilifika hapa.
Gari moshi hili limeweza kufika katika mji wa Moshi katika siku hii ya leo, ambapo ni takriban miaka 25 safari hizi zilikuwa zimekoma kabisa. Kupitia jitihada za serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza ahadi zake mbalimbali, tunaona treni hii imekuja na abiria moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam mpaka mkoani Kilimanjaro, ambapo wanatazamia basi safari hizi kuanza rasmi kuanzia tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2019. Lengo na nia ni kurahisisha usafiri hususan kwa abiria ambao wanaishi kanda kaskazini lakini wanaishi mikoani. Roman Zecharo, Mnzava TV.